Nilikuwa nakutafuta ndugu yangu.
Umenipata, niko hapa.
Uliyatabiri yametimia.
Sio nitabiri. Ili kombe tunaleta sisi Tanzania hapa. Achana hao walioenda kucheza udambwi udambwi huko. Sisi tunaleta kombe.
Akina nani wanacheza udambwi udambwi?
Wanajijua wenyewe gongo wazi huko. Wanajijua wenyewe gongo wazi.
Kwa hiyo Simba ndo ya kwanza kuleta kombe.
Tunaleta kombe hapa. Watu waje watusaidie kulipokea tu huko. Tunawakaribisha aje kushangilia. Ila hakuna supu ya vibudu huko.
Washe.
Mimi nilikwambia toka mwanzo, nikwambia hapa hakuna wa kutuzuia. Wewe ukawa unabisha. Umeona mwenyewe lakini.
Lakini mmeponea kwenye mkono.
Tumeshikilia bomba hata tunatafuta nini kule sisi? Ndio maana imefika dakika 85 goli refa kocha wetu akatoa maforward yote akaweka beki. Kazi kuzuia hata dakika 5 unatafuta nini? Game ishaisha.
Bana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Na nakutakia maandalizi mema.
Sisi tunajiandaa, yani tunashona suti za sherehe tu. Hakuna kitu kingine. Suti za sherehe Mpya eh.
Hii mpya. Wanasimba wanakwambia tunaandaa suti.
Suti za sherehe tu kwa ajili ya kombe tu basi.
Unachagua rangi gani?
Rangi ya mwaka huu huijui? Rangi ya mwaka huu huijui?
Kwa shukrani sana.
Ulizia huko. Naitwa Baraka Agustino William.
Okay, leo Simba mnatoboa?
Simba leo tunatoboa hii mechi. Mimi sina shaka hata kidogo. Sina shaka hata kidogo. Si wako nyumbani, mcheza kwa utunzwa. Yule yuko nyumbani na lazima afungue booster mwanzo mwisho. Hana cha kupoteza. Ile ilikuwa ni penalty halali. Basi tu kwa sababu mcheza kwa utunzwa.
Dakika 45 zimeisha, lakini ulikuwa unashambuliwa sana.
Ndiyo.
Na unasemaje kwamba unatoboa?
Kushambulia si sehemu ya mchezo. Mpira unachezwa kwa vipindi, hauchezi dakika 90 zote. Huwezi kumiliki mpira dakika 90 zote na huwezi kushambulia dakika 90 zote. Kuna vipindi unashambulia, kuna vipindi unarudi nyuma kujipanga.
Niambie kwa jinsi ambavyo line ya mabeki wanavyocheza, walivyocheza kwenye dakika hizi 45 zilizoisha. Kuna uweni pale unauona kweli kwa Simba?
Upande wa Simba beki wetu wa kulia kidogo karuzi. Naamini kocha ataifanyia kazi hayo marekebisho. Tunaporudi kipindi cha pili, beki wa kulia ataangalia namna gani amsaidie au angalie namna gani apewe usaidizi ili kupunguza pressure iliyoko kule.
Ile ilikuwa penalty au sio penalty?
Penalty ile, penalty halali kabisa. Basi tu. Ndio maana refa akaweka penalty kafunika bila hata kuuliza swali. Kaona kabisa kasukumwa, sio kapigwa kiatu, kasukumwa. Angeangukaje hata alikuwa anapiga shuti.
Tukiangalia wachezaji tegemezi, awa, ukiangalia Mpanzu, ukimwangalia Kibu, yani kwenye hizi dakika 45 ni kama wajang'ala vile. Wewe una
Wapinzani wao waliwasoma mechi iliyopita, kwa leo wamekuja mipango mikakati dhidi yao.
Kwa unategemea kwamba dakika 45 za mwisho,
Lakini lazima watawadhuru tu. Dakika ambazo hawazijui wao itakuwa dakika ngapi, lakini watawadhuru tu. Hawezi kuenda dakika 90. Utaniambia baada ya dakika 90. Haiwezekani.
Hivi
Itakuwa bahati mbaya, lakini sitegemei.
Utegemei kabisa.
Hayo ni matokeo ya mpira ambayo ni dakika 90, kwamba lolote linaweza likatokea. Lakini sitegemei kupoteza hii mechi. Kwa namna yoyote sitegemei.
Kwa jinsi ambavyo Simba wakiendelea kucheza hivi hivi Simba kipindi cha pili, kweli kuna matokeo hapo, yani siamini kama kuna
Simba hawezi kuendelea kucheza hivi. Wao kocha ameangalia mchezo na ameusoma. Kwa naamini anaenda kuja mpango mkakati dhidi yao.
Tumalizie kusema leo mnatoboa.
Leo tunatoboa, tunaenda fainali bila shaka.